Tegemeo letu ni kwamba hizi awards zitaendelea au tuzo hizi zitaendelea kuwepo mwaka hadi mwaka. Ni tuzo ambazo hasa ni kwa wasanii wa nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na Kati. Ni tuzo ambazo hasa ni lugha ya Kiswahili. Wachezaji au wahusika na mambo ya filamu katika kanda yetu hii ya Afrika Mashariki au hata kama ni nje ya nchi hizi, lakini bora iwe katika lugha ya Kiswahili, basi itakuwa inaingia au inaweza kuingia katika awards hizi. Mchakato wake ni mrefu, umekwenda kwa muda, umeanza na kama alivyozungumza Zamaradi, kikundi cha wahusika kutoka Azam Media walipita katika mikoa mbalimbali ili kuweza kukusanya filamu nyingi tu, kwa sababu kile ambacho tunakijua, huenda wengine wakafikiri kwamba wenye hasa shughuli hii ya kuonyesha filamu au madirector au actors wako Dar es Salaam peke yake, lakini kwa kweli tumegundua kwamba ziko nyingi tu, directors wako wengi sehemu za mikoa mbalimbali ambako wenzetu wamekwenda, wamefika na kupata picha nyingi kama alivyozungumza karibu 200 na kitu, lakini ilibidi ziteremshwe tuweze kwa sababu ya hali halisi zilivyo kwa standard yake, na tukapata 143 ambazo hizo ndio ziliingia katika mtiririko mzima. Na kwa kipindi cha zaidi ya miezi miwili sasa tumekuwa tukionesha katika channel yetu ya Sinema Zetu. Ukweli ni kwamba awards hizi zinashikamanwa zaidi na channel yetu ya Sinema Zetu, channel ambayo imekuwa maarufu sana kwa sababu ya kuonesha Bongo Movies. Na kwa maana hiyo, hii imekuwa channel ya aina yake katika kanda yetu ambayo imeweza kuwapa wasanii wetu wa movie za Bongo hasa kwa Tanzania nafasi ya kuweza kujionyesha na kujitanua zaidi. Ni channel ambayo inaonyesha movie za Kitanzania saa 24. Wakati wote utakapoingia kwenye channel hii unachoona ni channel ni movie hizi za Kitanzania. Kwa hiyo tumekuwa na mchakato mkubwa uliokwenda, na sasa kama tulivyosema, leo tutaanza kutoa majina ya films ambazo zimefanikiwa kuingia katika hatua ya pili na hatua ya karibu zaidi ambayo itakapofika tarehe 1 Aprili, siku ya Jumapili, ndio itakuwa siku ya usiku wa Sinema Zetu Awards. Tunategemea kuwa na watu wengi, kuna kundi kubwa la waalikwa, na tutakuwa na msanii maarufu ambaye vile vile tumemwalika aweze kushiriki nasi katika siku hiyo. Tumemwalika binti mmoja ambaye ameshiriki sana katika baadhi ya series ambazo tumekuwa tukionyesha za Bentiha, na akaweza kupendwa sana na watazamaji wetu. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tumwalike. Huyu anaitwa Pritika Rao kutoka India, au kwa jina ambalo la tamthilia wengine wanamfahamu kwa jina la Alia. Na Alia atakuja, atakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa ni waalikwa katika siku hiyo. Siku hiyo ya awards, karibu watu wengi ambao watakuja watakuwa wameingia si kwa malipo, bali watakuja kwa kualikwa. Wengine tutawaalika kwa kufuatana na kushiriki kwao kwenye vipindi vyetu, wengine ni wasanii maarufu, wengine ni watu maarufu, wengine ni nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo tutataka kuhakikisha kwamba patakuwa na mtiririko wa watu wengi tu ambao watakuwa wamefika kuangalia hizi. Sisi hizi awards kwetu zimetupa ufahari mkubwa kabisa, kwa sababu ile kwamba tumeweza kubuni kitu ambacho kitatuleta karibu zaidi na wananchi wa Tanzania, vile vile na actors wa Kitanzania. Kama mnavyojua, kumekuwa na wasiwasi wa kwamba Bongo Movies sasa hivi kidogo hali yake imeteremka, lakini tuna uhakika kwamba ushindani huu ambao utawapa nafasi actors wa Kitanzania na wengine, lakini idadi kubwa ni wa Tanzania, itaweza kufufua ule mtiririko ambao umekuwepo na ile ari na hamu ya kutaka kuhakikisha kwamba wanatengeneza vitu vizuri, hadithi nzuri, tamthilia zenye mvuto, zenye standard za kisasa ambazo ndio tunaziona, ndio tunataka zihakikishe kwamba hatimaye zinaweza kuingia katika soko linalohusika. Hatuoni sababu kwa nini baada ya mvuto uliokuwepo hali hii iondoke. Tulikushafika katika hatua ambayo Tanzania ilikuwa inakaribia kushindana kwa karibu kabisa na nchi kama Nigeria, nchi kama South Africa katika fani hii ya filamu. Na sisi kwa kuzindua awards hizi tunadhani tutaweza kusukuma msukumo ambao utawapa nguvu kabisa actors wetu kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi ya kuzungumza, lakini tunachowaomba waandishi wa habari ni kwamba hii ni awards zetu. Awards wa Tanzania ni awards ambazo Lengo na nia ni kuhakikisha inahamasisha kuwafanya actors wa Tanzania kuweza kupata nafasi ya ulingo wa juu zaidi wa maonyesho ya filamu duniani. Ni nafasi ambayo inaweza kujenga sehemu kubwa ya utashi wa vijana wa Kitanzania na kutia nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuwapatia kazi vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo matumaini yetu kwamba kwa ushirikiano wa pamoja tutaweza kufanikisha azma hii ambayo sisi leo tunaipeleka katika hatua nyingine. Wenzangu wataelezea zaidi undani na mpangilio mzima uliokuwepo wa kuhakikisha kwamba washindi ambao wanapatikana ni washindi halali, kwa sababu hata mpangilio wetu wa kupata judgment yake hatukutaka kuufanya kuwa kama ilivyo nyingine, kwa sababu tunataka kuwa yoyote atakayeshinda awe na ukweli kabisa kwamba ameshinda vizuri. Awards ambayo itakuweza kutolewa katika siku yenyewe ya tarehe 1 itakuwa na mfano kama huu. Kwa hiyo bila shaka mtaweza kuona ni kitu chenye hadhi. Mshindi yoyote ambaye hatimaye atafikia katika hali hii, ni wazi mwenyewe ataona faraja, atapata fahari ya kuwa mshindi na kuwa miongoni mwa washindi wa mwanzo wa SZIFF, Sinema Zetu International Film Awards. Asanteni sana. Sasa niwakaribishe wenzangu ambao wao wana habari za undani zaidi kuhusiana na mpango wote huu wa SZIFF. Nipo na Jacob ambaye yeye ndio anayesimamia zaidi hizi, ni Deputy CEO wa Azam Media Group. Tuna Martin Mhando ambaye kama mnavyofahamu mambo haya awards sana ameyazoea sana kwa sababu amesimamia SZIFF ile ya Zanzibar kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo tumemchukua ili aweze kusaidia kutupa ujuzi wake katika awards hizi, kwa sababu tunataka ziweze kuwa na mshiko unaostahili, na vile vile Zamaradi ndio amekuwa akishughulika kwa upande wetu. Tupo na Yahaya ambaye yeye ni director wa operations katika Azam Media Group. Kwa hiyo baadaye tutawapa nafasi ya kuweza kuuliza maswali ya ufafanuzi zaidi kuhusiana na tuzo hizi. Welcome Jacob.
Thank you. Good morning. We are here in fact to announce the shortlisted movies. Before, I think my colleague will give a brief introduction about that one. We started this festival on 1st of January, and the initial screening, it was over by 12th of March. We have the award nights, which is coming on 1st of April. We had 143 movies so far, of which 27 were short films, 4 were documentaries, and 112 feature films. Out of these, 4 were nominated movies, which was got awards in the past. One was a short film, and 3 was feature films. I think my colleague will give you more details about the shortlisted movies. Mr. Martin, he is our jury chairman. Thank you.
Asante Jacob. Asante sana. Kwanza ningependa kuwashukuru wote waliokuwepo katika jopo la majaji wa filamu kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana, kazi ambayo tunadhani itakubaliwa na wengi, kwa sababu filamu zilizokuwa zimechaguliwa sasa hivi ni filamu ambazo zinaonyesha kabisa kiwango cha juu. Na pia ningependa kuwasifu watengeneza filamu wa Tanzania na wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Tumepata filamu kutoka Tanzania, kutoka DRC Congo, kutoka Burundi, kutoka Rwanda na kutoka Kenya. Ni nchi tano hizo zote zimeleta filamu zao ili kushindanishwa. Sasa popote penye mashindano kunakuwa na mshindwa na mshindani. Kwa hiyo leo tunachotangaza ni wale ambao tunadhani, sio tunadhani, waliochaguliwa filamu zao zimechaguliwa kuwa ndio zikaribie kupata hizo tuzo. Sio filamu ambazo tayari zimepata tuzo, ni filamu ambazo zitapata tuzo ikiwa zitakuwa zimezishinda zile nyingine. Sasa kwa mwanzo tulikuwa tumesema tutachagua filamu 4 tu, lakini katika mchakato mzima wa kuchagua hizo filamu tumegundua kwamba filamu pia zinasemaje zile zinapata mark sawa sawa. Kwa hiyo kama tumepata labda filamu moja zinakuwa zote zina maki 50 50 50 50. Hatuwezi tena kuweka Filamu 4 tu peke yake, wakati kuna filamu 6 zenye maki hiyo hiyo moja. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi utaona kwamba katika majibu tuliyoleta kuna filamu mpaka 9 zinazoshindanishwa kwenye hicho kipengele cha fulani fulani. Kwa hiyo tumechagua hivyo ili kuwapa nafasi wale wote ambao filamu zao zimeonekana ni bora na jopo la majaji. Kwa hiyo kwanza nitaanza kwa kutaja filamu ambazo zimechaguliwa, zimependekezwa, tunasema pendekezo, zile nominated films kwa tuzo ya chaguo la watazamaji au People's Choice. Filamu zilizochaguliwa ni pamoja na Father Ezra, Omba, Kivuli cha Ahadi, Msungo, Chenga ya Mwili, Mungu Itazame Dunia, The 3 Minutes with God, The Humble Man, Mwalimu Masele na Heaven Sent. Hizo ndio filamu 10 ambazo zimepita katika kupendekezwa kushindaniwa, zitaendelea kushindanishwa. Hizi ni filamu ambazo zitaendelea kushindanishwa katika televisheni, watazamaji wataendelea kuziona na kuzipigia kura ili siku ya mwisho tuweze kutambua ipi iliyochaguliwa na watazamaji wa chaneli ya sinema zetu. Hizo ndio filamu 10 ambazo zimependekezwa. Vile vile kuna filamu tunasema filamu fupi. Filamu fupi zimekuwa katika vitengo au vipengele 6. Saba, samahani, 7. Kwa hiyo tuna filamu kwanza, filamu bora. Katika filamu bora, katika filamu fupi kuna filamu ya kwanza, filamu tumezipanga tu majina, sio kwamba ndio ya kwanza. Binti Zanzibar, Cheusi Dawa, Picha, Sanduku, Usinitenge, Ngalangala na Kariakoo. Hizo zinashindania katika kitengo cha filamu bora. Kwenye filamu muongozaji bora katika filamu fupi, filamu zitakazoshindanishwa ni Cheusi Dawa, Ngalangala, Picha, Usinitenge, Sanduku, Tukae na Kariakoo. Kitengo cha tatu ni kitengo cha mswada bora wa filamu au screenplay, mswada bora wa filamu. Na katika hizo ziko 7 tena: Binti Zanzibar, Cheusi Dawa, Picha, Usinitenge, Ngalangala, Way Out na Kariakoo. Kitengo kingine ni kitengo cha mhariri bora ambaye ni pamoja na filamu za Binti Zanzibar, Cheusi Dawa, Picha, Usinitenge, Way Out, Ngalangala na Kariakoo. Katika kitengo cha muziki bora, muziki asili bora, filamu zilizopendekezwa ni Binti Zanzibar, Kariakoo, Cheusi Dawa, Usinitenge, Ngalangala, Mtali Chuma na Sanduku. Kuna kitengo cha mpiga picha bora katika filamu fupi. Mpiga picha bora, filamu zilizochaguliwa ni Cheusi Dawa, Picha, Usinitenge, Way Out, Binti Zanzibar, Kariakoo na Ngalangala. Hizo ni katika kitengo cha filamu fupi. Kuna filamu za documentary au filamu za makala. Hizo kwa bahati mbaya au kwa ilivyotokea ni kwamba zilikuwa filamu 4 tu zilizochaguliwa. Kwa hiyo ina maana zitakuwa hizo hizo 4 na hizo hizo ndio zitakazoshindanishwa. Kwa hiyo ni filamu pamoja na Endoki, Madhara ya Fluoride, Malipo Duni kwa Wapagazi na Post Prison. Hizo zitashindanishwa katika filamu bora na filamu ya muongozaji bora, kitengo cha muongozaji bora. Hizo filamu 4 zitashindanishwa katika vitengo vyote viwili hivi. Sasa tunaingia katika mashindano ya filamu ndefu. Na hizi zimekuwa ni filamu zilizoshindanishwa kwa kazi sana, kwa sababu tumepata filamu 112, na katika hizo 112 majaji wamependekeza filamu kadhaa ndio zishindanishwe katika vitengo hivi maalum. Katika filamu bora, filamu zilizochaguliwa ni pamoja na Bantu, Genge, Safari ya Gwalu, Watatu, The Dream, Heaven Sent, Bandidu, Haki ya Nani, Harusi ya Teja. Ni filamu 9 ambazo zitawania tuzo ya filamu bora. Katika tuzo ya muongozaji bora, filamu ni pamoja na Bandidu, Haki ya Nani, Genge, Nyayo Zangu, The Dream, Watatu, Safari ya Gwalu, Chaguo Langu na Bantu. Ni filamu 9 tena. Katika kitengo cha uigizaji bora, kwa sasa hatujaainisha ni mchezaji gani ambaye ametambuliwa na majaji. Tutakachosema hapa ni mwigizaji katika filamu ya basi. Baadaye tutatoa majina kamili ya wale waigizaji ambao wamependekezwa na waliochaguliwa katika kushindanishwa katika tuzo hizo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutakachotaja, tunataja waigizaji katika filamu ya basi. Kwa hiyo filamu ambazo zinashindanishwa ili kutoa mwigizaji bora ni Bantu, Father Ezra, Safari ya Gwalu, Watatu, Bandidu, Heaven Sent, Genge, The Dream na Nyayo Zangu. Katika kitengo cha mwigizaji bora wa kike, samahani, hii ilikuwa ni mwigizaji bora wa kiume. Hii inakuja kwenye mwigizaji bora wa kike. Filamu ambazo zimependekezwa katika filamu bora mwigizaji bora wa kike ni Malaika, Kivuli cha Ahadi, Genge, Bandidu, Mama wa Marehemu, Watatu, Safari ya Gwalu, Heaven Sent na Bantu. Hizo ndio filamu 9 zitakazoshindanishwa katika mwigizaji bora wa kike. Kuna mwigizaji mchekeshaji au mchekeshaji bora. Hizi ni filamu ambazo hazikuwa nyingi sana, lakini kwa hiyo tumechagua filamu ambazo zimechaguliwa ambazo zilikuwa ziko karibu sana ni filamu 6. Hizo ni pamoja na Uncle Charles, Harusi ya Teja, Mwalimu Masele, Shobo Dundo, Watatu na Elimu Bure. Hizo ndio filamu ambazo zimetoa washindani katika wachekeshaji bora au the best comedian. Kuna kitengo cha uandishi, mwandishi wa miswada ya filamu. Filamu ambazo zimependekezwa ni Bantu, Heaven Sent, Safari ya Gwalu, Watatu, Nyayo Zangu, Bandidu, Genge, Mama wa Marehemu na The Dream. Katika kitengo cha mhariri bora tumetanga filamu ziko 9 na ni pamoja na Haki ya Nani, Nyayo Zangu, Genge, Malaika, The Dream, Watatu, Safari ya Gwalu, Njia Katikati ya Misitu na Bantu. Katika kitengo cha mziki bora, mziki ambao ni umetengenezwa kwa ajili ya filamu, ni filamu za Bantu, Heaven Sent, Safari ya Gwalu, Watatu, Genge, Chozi Baridi, The Dream, Haki ya Nani na Bandidu. Katika kitengo cha mpiga picha bora, filamu zilizopendekezwa ni pamoja na Heaven Sent, Inshallah, Genge, Malaika, The Dream, Watatu, Safari ya Gwalu, Haki ya Nani na Bantu. Hizo ndio filamu ambazo zinashindanishwa katika kitengo cha filamu ndefu. Hizo na vitengo vyake tofauti tulivyovitaja. Lakini mwisho pia kumekuwa na mashindano ambayo itatoa washindi watakaopewa tuzo ya jopo la wachaguzi kwa filamu ambayo Inazungumzia maudhui bora ya utaifa. Maudhui ya utaifa. Sasa tumeona kwamba maudhui ya taifa si taifa la Tanzania peke yake, taifa lolote lile. Kwa hiyo filamu hii inazungumzia labda taifa la Tanzania au la DRC au Congo au wapi Kenya, zote zinazungumzia maudhui ya utaifa. Kwa hiyo filamu hizo nne ni Binti Zanzibar, Bantu, Omba na Watatu. Kifika hapo mimi niseme asante sana. Tunashukuru sana jopo la wachaguzi la majaji, na ni mategemeo yetu kwamba watazamaji wa Sinema Zetu, channel ya Sinema Zetu 103 wataendelea kutazama hizo filamu na kuanza kuzipigia kura tena filamu bora ya iliyochaguliwa na watazamaji wenyewe, zile filamu 10 ambazo zimechaguliwa. Asante sana.
Asante sana Martin, nashukuru. Mambo yanaenda vizuri kama alivyosema kwenye ingo yetu ya mwisho, tumeshajua sasa ni filamu gani ambazo zimeingia kwenye vipengele gani. Najua sasa hivi huko kwenye mitandao kutakuwa na taarifa zinaendelea ili kwa watu kuweza kujulishana hizi habari njema. Lakini pia tu nisisitize kwamba jopo la majaji ambao wamefanya kazi hii katika hivi vipengele 18, ukiondoa kile kipengele kimoja cha chaguo la mtazamaji ambao kilikuwepo mikononi mwa watazamaji, jopo hili la majaji lilikuwa salama kabisa. Nikisema salama nikimaanisha kwamba hakuna ambaye alikuwa anawafahamu. Hatukuwahi kuwatangaza kwamba sisi jopo letu la majaji ni akina nani. Zaidi ya viongozi wetu, wao ndio walikuwa wanawafahamu. Na ilifanyika kwa siri kwa sababu kuondoa ile hali ya upendeleo, kuondoa ile hali ya kwamba fulani anamjua fulani, amkonvinsi fulani movie yake jaji ipitishe. Kwa hiyo hakuna ambao kwa wanafahamu hawa majaji, ili kuondoa hiyo hali. Kwa hiyo imefanyika katika hali ya usalama na katika hali ya haki, labda niseme. Lakini ni majaji ambao sio tu kwamba wametoka Dar es Salaam peke yake, tulichukua na majaji kutoka Zanzibar ili kuleta ule uhalisia wetu, kwa sababu pia tulipokea filamu nyingi kutokea Zanzibar. Kwa hiyo
Na pia kutoka Burundi na Rwanda.
na pia kutoka Burundi, Rwanda na Kongo mbili, Burundi na Rwanda.
Mbili.
Kwa hiyo kwa kusema hayo, labda nitoe nafasi moja kwa moja ya maswali. Kama waandishi watakuwa na maswali yoyote, kuna maelezo zaidi mngependa kuyafahamu, mwandishi wa habari ambaye ana swali tafadhali. Ndio. Kuna swali kutoka Channel 10. Kuna swali kutoka Channel 10.
Ya, mimi naitwa Saidi Makala natoka Channel 10. Kwanza nitaenda tofauti kidogo. Kwanza, kwa nini Alia kwa mgeni katika utoaji wa tuzo hizo? Na sababu soko letu la Afrika Mashariki la kifilamu tunalijua na bado tunachechemea sana. Tuna wasanii, of course tunayo wasanii wakubwa wako Burundi, Kenya, Rwanda. Kwa mfano kama Burundi kuna msanii anaitwa Sururu Jaffa ambaye amefanya filamu inaitwa Burundian in Da. Kwa hiyo ni msanii mkubwa ambaye ameanza kufanya Nigeria, amefanya wapi, lakini kwa nini msingefanya kumwalika huyo akaja akatoa changamoto? Imekuweje wasanii wengine wanafanikiwa kwenda nje na kufanikiwa kufanya filamu ambazo zimekuwa na mvuto na jinsi soko na changamoto zake zilivyo, lakini ametoka msanii kutoka India labda kwa sababu tu kwa ukubwa wake ndio yuko hapa, au kwa sababu baadhi ya filamu zinaonyeshwa katika runinga zetu. Hiyo ni mosi. Lakini pia ukiangalia kwa mfano kuna msanii anatoka Rwanda anaitwa Nancy Amie. Ni msanii naye ni mkubwa ambaye ameweza kufanya vizuri katika tasnia hii, na sisi soko letu tunalijua tunakwamia wapi. Ndio wasanii ambao tungekuja labda kati hata akinyanyuliwa labda kuhojiwa na waandishi wa habari angeweza kusema changamoto tulizonazo ni 1, 2, 3. Najua hata TV zetu inayoonyesha kwa mfano hii ya sinema zetu, amchukui tu filamu hivi kwa sababu ni Itaonyeshwa, lazima mzichuje ili mpate filamu ambayo ni cream ambayo inaweza ikaonekana vizuri. Nyie hamkuona ili kama kuna umuhimu sasa wa kuanza kuhangaika na wasanii wetu wa Afrika kwanza, kuliko tu kuleta mgeni rasmi ambaye anaweza kaja akaongea hapa vitu vingine sometimes hata visiandikwe vizuri, lakini kamleta Mswahili mwenzangu naweza nikamuuliza maswali mengi tu hata mengine ya kilugha.
Mimi naitwa Leonard Mang'oa, natoka Tanzania. Naomba kufahamu jambo moja. Moja ya changamoto kubwa ambayo mimi naiona, naomba nizungumzie zile za Tanzania kwa sababu ndo kwa kiasi fulani nimepata kuzifuatilia. Kuna tatizo la filamu zetu kutokuishi kwa muda. Yaani ukishaitazama leo huwezi kutamani kuitazama mara nyingine. Je, kupitia tuzo hizi ambazo mmezianzisha, mmejipanga vipi kuhakikisha mnasaidia filamu hizi zinaweza kuwa na uhai wa muda mrefu, kama ambavyo ningeweza kutazama filamu iliyoandaliwa na John Rambo kwa miaka hata 20 na bado nisichoke, niweze kutazama vivyo hivyo hii ya Tanzania kwa muda mrefu? Asante.
Uamuzi wa kumwalika Alia umekuja kwa sababu ya kutaka kuwa kwanza, hizi ni tuzo ambazo ni za sinema zetu, ni chaneli ya sinema zetu, na Alia ni mpenzi wa watazamaji wa sinema zetu. Lakini nikisema hivyo haina maana kwamba hatujaalika au hatutaalika wageni wengine mashuhuri kutoka nchi za Afrika Mashariki na nje kabisa. Kwa sasa hivi mgeni maalum mkubwa ambao tumemtambulisha kwenu ni huyo Alia, lakini wako wageni wengine wakubwa ambao watatambulishwa katika vipindi vijavyo ambao watakuwepo siku hiyo ya kupewa tuzo. Labda pia ningemrudishia CEO aweze kueleza zaidi.
Asante Martin. Ni kweli kwamba labda tutasema huyu ni mgeni mwalikwa na ameshiriki hivi karibuni katika series ambazo tumekuwa tukionyesha kwa watazamaji wa Azam, na watazamaji wa Azam wamevutiwa na huyu binti na watu wanajifunza kutoka maeneo mengine. Kwa kuwa watazamaji wa Azam wamevutiwa na huyu binti, tukasema kwamba wachia tumuite, na bado ule mvuto upo. Bentiha kama series bado watu wako wanaipenda. Ingawaje sasa hivi ilishamalizika, lakini bado ilitulazimu tuirejee kwa maombi ya watazamaji wetu. Kwa hiyo bado ana mvuto, anapendwa, na tukaona kwamba wachia tulete mgeni ambaye atatoa sura mpya katika mtazamo wa movies ambazo watu wanapenda. Na si kitu cha siri kwamba wenzetu wa India wameendelea, ni miongoni mwa mataifa mawili makubwa ya juu zaidi katika mambo haya ya filamu. Kwa hiyo unapoleta watu ama unaleta actor au mtu anayehusika na Hollywood, definitely utakuwa umefanikiwa. Ulete msanii mwenye sifa kutoka Bollywood, kwa maana ya hawa wa kutoka India, utakuwa umefanya mshiko, unaweza kutia nguvu. Kwa hiyo ndio maana tukasema wacha tulete, lakini tunategemea kuwa na mgeni rasmi na atakuwa ni mtu mzito mwenye hadhi kubwa nchini hapa ambaye atatia nguvu ya msimko huu mzima. Siku ya siku itakapofika tutawaeleza ni nani huyo, lakini ni wazi kwamba mgeni rasmi atakuwa ni mtu wa nyumbani mwenye hadhi inayoeleweka na mwenye uzito wa kuweza kuifanya hili tamasha liwe na msisimko zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na mgeni maalum, ndio huyo actor kutoka India, lakini pia tutakuwa na mgeni rasmi, chief guest, ambaye atatoa zawadi kubwa zaidi, na huyo ndiye tutatangaza jina lake baadaye, lakini tuna uhakika kwamba atakuwa ni mtu mwenye kueleweka, mwenye kuheshimika, mwenye hadhi inayotia nguvu awards hizi.
Swali la pili liliulizwa lilikuwa linasema kwamba kwa nini filamu nyingi za Tanzania zinakosa ule ubora ambao inapelekea kwamba zinakaa sokoni muda mrefu na zinakuwa hazifiki mbali. Sasa ukiangalia swali la pili na ukiangalia na swali la kwanza, majibu yake yana relate kwa maana ya kwamba ni kweli kwanza tunakubali na tunakiri kwamba filamu nyingi za Tanzania zinakuwa hazifiki mbali kutokana na ubora wake, na maybe imepelekea kutokana na wadau kushindwa kujitokeza kikamilifu kuweza kusaidia tasnia hii, na ndio maana sinema zetu kama chaneli kupitia Azam TV Ikaleta tuzo za sinema zetu, kwa maana lengo ni kubwa kuleta chachu katika tasnia, kwa sababu unapokusanya filamu 200 hapo unakuja kuchuja mpaka unapata 143, ina maana pale unakuwa ushatoa elimu ya kutosha mtu mwingine mwakani arudi location akafanye kazi bora. Unakuwa unamlazimisha afanye kazi bora ili iweze kushinda kwenye tuzo, kwa sababu tuzo za sinema zetu kwanza ni tuzo pekee ambazo sio tu kwamba mtu anaondoka na ngao, bali pia anapata kitita cha pesa. Yaani kwenye kila kipengele kuna pesa taslimu ambayo imewekwa ili yule mtu aweze akajiendeleze akatengeneze kazi bora zaidi. Kikubwa ni taaluma, labda niseme kukosa ubunifu kwenye taaluma ya filamu unachochea sana kutokuwa na filamu bora. Kwa hiyo ukimleta international artist kama Alia, anakuja kuweka chachu, kwa maana ya kwamba pale hata wale wasanii wanapata muda wa kubadilishana contact na kuzungumza na kubadilishana mawazo, kuliko ukisema umlete mtu wa Afrika kwa Afrika, kwa sababu tunataka sasa tutoke Afrika twende kwenye bara lingine. Sasa ukitaka kwenda kwenye bara lingine, lazima ulalike bara lingine, ujifunze wao wanafanyaje ili na wewe uweze kufanya kama wanavyofanya. Kwa hiyo kwa kumjibu mwandishi ni kwamba filamu zetu zinakosa ubora kwa sababu zinakosa taaluma pamoja na ubunifu na umakini. Lakini tunaamini kupitia chaneli ya sinema zetu na tuzo za sinema zetu zinaleta chachu kwa wasanii ili wakatengeneze kazi bora, kwa sababu sisi tunatoa pesa taslimu. Kwa hiyo tunatoa pesa kwa wale washindi ambao wamefanya kazi bora. Kwa hiyo nina imani na ninaamini mwakani tutakuwa tuna kazi bora kuliko mwaka huu, kwa sababu imehamasisha watu wengi kwa Tanzania nzima, kama nilivyosema tulisafiri mpaka mikoani. Kwa hiyo sinema zetu ni moja ya njia ya kuweza kubadilisha tasnia, kuweza kuleta kazi bora zaidi, kwa sababu hii ni platform yao na ni eneo la kwao wao peke yao. Kuna swali jingine?
Naitwa Majuto Omari, natokea gazeti la Citizen. Nataka kufahamu baada ya msanii Lulu kupata matatizo, je, nani amekuwa balozi wa tuzo hizi sasa hivi?
Mimi naitwa Jen, natokea TBC. Swali langu na maswali manne lakini nauliza moja tu. Swali langu, mnamleta huyu msanii kutoka nje anaitwa Alia. Nimeshuhudia wasanii wakitoka nje wakiletwa hawaongei na wasanii hapa nchini. Pengine nyewe mmejipangaje kuwapa nafasi wasanii hapa nchini kuzungumza na huyo msanii kutoka nje ili wajue hata wanapofanya filamu zao? Maana unamuuliza msanii hapa nchini, vipi umeonana na msanii kutoka nje, umeongea naye? Nakwambia nimejifunza. Umejifunza nini? Hamna hata alichojifunza. Pengine mmetoa nafasi kwa wasanii wa hapa nchini kukutana na huyo msanii wa nje ili waweze kuzungumza.
Mimi nitajibu la kwanza, alafu wenzangu watajibu swali jingine. Yeah, ni kweli kwamba tulikuwa tumemchukua Lulu kwa balozi wetu na alishiriki katika maeneo mbalimbali ya mwanzoni katika kulaunch hii tuzo, lakini baada ya kile kilichotokea hatukuchagua mtu mwingine tena, na kwa sheria zilivyo ikawa ndio mwisho wa hali ile ya kwake, na hatujakuwa na uhusiano naye wa karibu kwa maana ya kwamba haiwezekani na haikuwezekana. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tu, kwa sababu hali nzima ya kutafuta balozi ilichukua muda mrefu kidogo, na kwamba tusingeweza kuanzisha mchakato mwingine baada ya pale. Tulidhani kwamba inastahili tuendelee tuna taratibu zetu vile kama tulivyokuwa tumejipanga. Kwa hiyo hatukuchagua mtu mwingine baada ya Lulu, na mambo yamekwenda vizuri. Nadhani hakuna kilichoharibika mpaka sasa. Kwa hiyo kwa upande wetu nadhani tuliona tu tutumie busara, tuendelee na taratibu zetu kama tulivyojipanga. Kwa hiyo hatukuchukua mtu mwingine, na kwa upande wa Lulu tukawa tumemaliza kama ilivyotokea.
See, this is an international film festival, and we are trying to invite artists from across the globe. See, we are yet to get confirmation from other artists, and we'll try our level best to accommodate that. In terms of Alia, in fact, she is coming on 30th of March, she will be here. 31st, if she is free, if you want to meet her, I mean, we have no issues, we can organize that. First, we have the award night, she will be there during the award night. On 2nd, in fact, she is traveling to Zanzibar, so that the people in Zanzibar also, we have requests from people of Zanzibar that they want to meet her. So 2nd, she will be in Zanzibar, and on 3rd, in fact, she is flying out. So that's the plan. In fact, if we come, we are able to confirm any other artist, we will try our level best We will not disappoint you. We'll ensure that it will be, we'll try our level best on that. Thank you.
Amesema kwamba Aaliyah anakuja na tutakuwa naye hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza naye kwa kuweza kujibu swali la kwamba tutakuwa naye na kikao maalum cha kuzungumza naye ambacho tuta organize na kualika wasanii ambao watakuja kuzungumza naye, kubadilishana mawazo. Lakini pia amesema sio Dar es Salaam peke yake, na wasanii wa Zanzibar pia nao wangependa kuonana na Aaliyah. Kwa hiyo atasafiri kwenda Zanzibar kwenda kuonana na wasanii wa Zanzibar, kwenda kuzungumza nao pamoja na mashabiki wake, na pia tutakuwa naye kwenye usiku wa tuzo. Kuna mtu aliuliza swali kwamba kipengele cha, alitaka kujua kipengele cha tuzo ya msanii chipukizi. Hakukuwa na kipengele cha tuzo ya msanii chipukizi, haikuwepo kwenye list yetu ile ya vipengele 19. Maswali yameisha. Yameisha. Basi naomba nimkaribishe CEO tena.
Mimi waandishi wa habari ni washukuru kwa kweli, na tungependa muendelee kuhakikisha hii ni tunzo si ya Azam Media peke yake. Tulichokifanya ni kujaribu kutia chachu ya kuhakikisha kwamba soko na ubora wa filamu za Tanzania zinaweza kupata nguvu inayohitajika. Tunachojaribu kufanya sasa hivi ni kuongeza chachu. Tunajua kwa muda mfupi uliopita tayari fani hii ilianza kupata nguvu sana na mshiko unaostahili. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kuchangia kwa uwezo wetu kuweza kuhakikisha kwamba pale ambapo vijana wanaweza kujipa nguvu na wenyewe wakatumia uwezo wao wa kipaji au vipaji walivyopewa waweze kufanya vizuri. Na sisi tumetoa platform hii, tuna channel maalum iliyopo ya aina yake katika Afrika. Hakuna channel ambayo imewekwa inakwenda saa 24 kwa lugha moja tu kwa filamu zilizopo, lakini tunajaribu kutafuta njia nyingine za kuboresha hali hii, na matarajio yetu kwamba ninyi pia mtasaidia kuweza kupitisha ujumbe huu na kitu hiki kiwe kubwa. Huwezi kujua, siku moja au katika kipindi kinachokuja, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako anaweza kujikuta kwamba anafaidi katika shughuli hii. Sote kwa pamoja tushikane, tuwe kama familia moja kuweza kuendeleza mambo ambayo tunadhani Watanzania wana uwezo, na tunadhani Watanzania wana uwezo mzuri tu wa kuweza kufanya acting, kwa sababu hali hiyo ipo na imeshadhihirika katika maeneo yanayoeleweka, na ni kwa pamoja sisi tunaweza, na hasa waandishi wa habari wana uwezo huo. Tunashukuru kwa kuja kwenu, na nina uhakika mtaendelea kuwa nasi kwa kipindi chote hadi tarehe 1 Aprili, siku ya siku, siku ambayo kwa mara ya kwanza katika historia ya filamu nchini Tanzania tutaweza kutimiza ndoto ya kuwa na awards maalum za aina yake kuweza kuonyeshwa kwa wananchi, na tukio lote lile tutalionyesha live. Siku ile ya tarehe 1 tutajimwaga sana kuweza kuonyesha ukweli wa mambo yatakavyokuwa tangu asubuhi mpaka jioni, watakapokuwa wale film stars wanaingia pamoja na washiriki wote watakaokuwa wamealikwa watakuwepo pale Mlimani City. Kwa hiyo karibuni, na bila shaka wengi wenu mtapata tickets maalum za kualikwa kujumuika nasi tarehe mosi siku ya Jumapili Aprili. Sio Fool's Day, ni siku ya siku, siku ya kufurahi. Asanteni sana. Vile vile ni siku ya Pasaka.